Mahusiano mapya yanapoanza, hakika kila kitu kinakuwa kipya. Mengi sana tunayaona na kuyasikia katika mahusiano mapya, hasa kwa wale ambao wanaweka mahusiano yao open ama public. Mengi sana huwa tunayaona, mara kuvaa sare, mara msichana kupendwa, kudekezwa, kufanya nini, kubebishwa. Yaani mengi sana huwa tunayashuhudia, na inafikia kipindi mpaka unasema kwamba hawa watu sidhani kama watakuja kuachana, lakini wengine wanasema hawa watu wamependezana. Na katika mahusiano hao ya watu wawili hakuna mtu ambaye anafikiriaga negative. Mara nyingi sana malengo ya mahusiano ni kuwa na mwisho mzuri na sio kuwa na mwisho mbaya. Kwa maana kwamba mtaweka plani zenu hapo ndoa, baadaye mje kufunga ndoa, mje kuwa na familia, mwanzishe familia, kama biashara mtaanza kusapotiana, kufanya wote mambo kwa pamoja, mkiamini kabisa kwamba mshakuwa wamoja na hakika mtaendelea kuwa wamoja hata katika maisha mengine ya baadaye. Lakini end of the day kuna vitu ambavyo vinatokea mwenyewe unashindwa hata kuelewa vinatokea wapi. Wanaitaga jini mkata kamba, anakuja anaharibu kila kitu, alafu inakuwa inabaki historia. Mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula yalivyoanza, watu wengi sana walinyoshea vidole akasema tutaona, lakini wengi pia walihisi kuwa ni kiki. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaweza kuona kabisa kwamba walikuwa serious, na hata mama yake na Paula Kajala alishatoa go ahead. Hata Diamond Platnumz sometimes tunamuona akicomment kwenye posti za Kajala pamoja na Rayvanny wakiwa pamoja, I mean Paula pamoja na Rayvanny wakiwa pamoja. Kwa unaona kabisa ni mahusiano ambayo kila mmoja alikuwa anayafahamu. Mimi mwenyewe kipindi cha kwanza nilikuwa nahisi kama ni utani hivi au kama ni kiki. Nilikuwa naona, lakini naona kama hapa kuna project ambayo inaandaliwa kufanywa hapa. Si kirahisi hivi kwamba haya mambo yakawa serious, lakini ndio hivyo. Rayvanny kila sehemu anayoenda anajitapa kuwa na Paula, lakini pia akatuambia ndiye chui jike na akatuambia kwamba ana plani ya kumuoa na kumpeleka shule. Je, sasa hivi mambo yamebadilika? Penzi lao linapumulia mashine ama jini mkatakamba ameshaanza kufanya yake? Nauliza haya maswali kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokea huko mjini Instagram pamoja na Snapchat yake Paula. Kuna vitu ambavyo ameviandika. Unafahamu bana, kuna dalili mbalimbali za mtu kukaribia mahusiano kuvunjika, ama yani sijui nisemeje, yani kuna dalili mbalimbali ambazo ukishaziona tunaona kabisa hapa hakuna kitu ambacho kitakachoendelea, ama hapa hii ni dalili ya kitu fulani kuharibika, ama hii ni dalili ya kitu fulani kuwa kizuri. Na mahusiano yanapokaribia kuvunjika, unaona kabisa dalili kutoka kwa mtu wako. Kama alikuwa anakucheki mara kwa mara, basi hakucheki mara kwa mara tena. Kama alikuwa na tabia ya kufanya hivi, basi vile vijitabia tabia anakuwa anavipunguza na kusingizia labda ubize na mambo mengine kama hayo. Je, mahusiano alipoanza hamkuwa bize au ni kitu gani ambacho kinasababisha sasa hivi ndo uwe hivyo? Wengine wanaekaga kama ni hali ya mazoea kwamba mazoea yakizidi ndo mambo mengine yanakuwa hayo. Sasa kwa nini iwe vile, yani kwamba mahusiano yakiwa mapya ndo mambo mengi mazuri yafanyike? Kwa nini hayo mazuri msiendeleze kipindi chote hiko? Ndio kitu ambacho kimetokea. Watu wengi sana ambao wanachunguza mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny wanakuambia sasa hivi nguvu imepungua kidogo, yani kuna ile kasi fulani hivi imepungua. Kwenye kuvaa sare hawavai sare wote, kwenye kuposti picha mara kwa mara sasa hivi hapana. Tumemwona Kajala, yaani Paula anapiga picha nyingi sana mama yake sasa hivi, photoshoot nyingi na mama yake ndo anaposti, lakini na Rayvanny hapana. La pia hata kusafiri pamoja, kwenda kwenye tour mbalimbali ama sehemu mbalimbali za starehe kama tulivyokuwa tunaona awali, pia wamepunguza. Huku kwa upande mwingine kwenye Snapchat yake Paula kuna kitu ambacho alikiandika siku ya jana ndo kimezua gumzo na watu kuamini kwamba hakika hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa, ama ili penzi linapumulia mashine. Paula kupitia Snapchat yake, lakini haikukaa sana akafuta, aliandika alikuwa hawezi lala bila kunitafuta, wakamroga, alafu akalia, akaeka vimoji vingine vya kucheka, alafu akaandika nyie. Sasa ni nani ambaye alikuwa anaambiwa? Watu wengi sana wamepeleka mawazo, anayeambiwa hapa au anayeshtakiwa hapa ni Rayvanny, kwamba alikuwa labda hawezi kulala ama hawezi kufanya kitu chochote bila kumtafuta Paula, lakini Paula anakuambia wakamroga. Ina maana kwa tafsiri nyingine sasa hivi hamcheki. Ina maana wale wachawi na waganga ambao walikuwa wanasema mtaachana tu, basi tayari maombi yao na sala yao zimeshasikika, na sasa hivi hii kapo tunaendelea kuipoteza kwa sababu Paula anakuambia Rayvanny hamcheki, na alikuwa na tabia ya kumcheki hata kabla ya kulala, lakini sasa hivi wamemroga kwa maana kwamba hamcheki. Kwa Paula ni kama analia ama anasikitika kusema kwamba wachawi ni watu wabaya. Je, ni kweli amemaanisha au ni kiki tu kutaka kuzungumziwa? Kwa sababu bana, ukiona umepoa lazima utafute kitu cha Boost. Na mara nyingi sana mastaa huwa wanafanya kitu kama hiki, wakiona wamepoa sana wazungumzii, basi wanatafuta chochote kile ili waweze kuzungumziwa. Na ni kweli hata Paula mara tu baada ya kuandika hiki kitu ama ya kuposti hiki kitu kupitia Snapchat yake, ndio imekuwa habari ya mjini. Watu wanasema penzi la Rayvanny na Paula sasa hivi halipo. Ukiachana na hii, kuna posti nyingine ambayo Rayvanny na Paula pia I mean ni Paula kupitia na Insta story yake aliposti video akiwa na Paula, akiwa na Rayvanny kwenye gari, na hiyo video ilikuwa inaonyesha ni kama design fulani hivi wanacheka wote kama unavyoona wakiwa pamoja, zile reaction zao namna ambavyo wanaenjoy na wanafurahia wakiwa pamoja. Lakini ile video kwa namna ambavyo watu wamezoom in na kuizoom out, wameona kabisa kwamba ni video ya muda mrefu, kwa sababu alivyosuka Paula sasa hivi sivyo alivyokuwa pale, na alivyosuka sasa hivi Rayvanny sivyo alivyokuwa pale. Ni kwa nini basi posti ama picha zinazopostiwa na video huwa ni za kipindi cha nyuma? Sasa hivi kwa nini hawajapiga picha? Ni kitu gani ambacho kimetokea? Sasa miongoni mwa watu ambao wamereposti ni Kerema Story. Yeye alireposti then akasema wanajikuta wanapendana, penzi linapumulia mashine. Alafu comment ni nyingi sana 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 sana. Wengine wanajiuliza kwa nini linapumulia mashine jamani, huku wengine wakimdharau Paula na kumwambia sisi tulikwambia, lakini pia wengine wakimsoma, yani reaction za Rayvanny, wengine wanasema yani Rayvanny sasa hivi alivyo, unaona kabisa hana time kabisa na Paula, na mara nyingi zikitokeaga dalili kama hizo jua kwamba ndo mwisho unakaribia. Mwingine hapa alicomment akasema video za zamani, mzee baba sasa hivi hasuki hivyo, huyo dada aposti basi na msanii mpya aliyetambulishwa juzi. Unaona huyu hapa akacomment akasema ila Rayvanny anyway, huyu hapa alicomment akasema kwa nini tena jamani lipumulie mashine, au ndio ulisema mzee hana nyota, ila kapo sijawahi kuielewa kabisa. Huyu hapa anasema usikute anatupostia video za zamani ili watuzuge, kwani Paula ni nani asiachwe? Mwingine akacomment akasema kwa nini tena jamani lipumulie mashine. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwa muone, Mwingine hapa alikuja akasema Romeo na Juliet wabuza kwa kweli. Huyo alisema mwingine anamwambia Kerry kwamba wewe uliwaona, wewe ndo mwanga umewawangia sio bure. Huyo hapa anasema tusisahau Faymah na jambo lake Alhamis. Lakini huyu hapa alicomment akasema yani nikiangalia macho ya Rayvanny hamna kitu, anampumbaza mtoto wa watu. Huyu hapa anasema kwamba alafu mbona anaposti Paula tu siku hizi. Huyu hapa anasema anayejikuta Van Boy hajawahi kuwa na mpenzi wa kumwonga, anaishia kuwa na wanafunzi wanaopewa buku ya shule. Sijajua amemaanisha kitu gani. Lakini mwingine hapa amecomment akasema mbona wameanza kukumbushia video za zamani jamani, au ndo homeboy yuko busy na kublind msanii asibume. Huyu hapa anasema na mimi naona kama wewe ndio ninapumulia mashine. Kwa huyu hapa anasema siku hizi nguo zao sio sare sare tena, au ajaribu kuuliza kwa sababu zamani kila picha ambayo ulikuwa unaiona Rayvanny na Paula wapo katika nguo za sare sare, lakini sasa hivi ni muda mrefu hatujaona katika picha ya pamoja, zile new picha kabisa kwamba hawa watu wametoka ama hawa watu wamefanya photoshoot zao mpya na sare sare kama ambavyo tuliozoea, na ndio maana inawapa watu mashaka na wasiwasi kuhisi kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, tena si kizuri, ni kibaya. Mwingine hapa alicomment akasema utoto tu unawasumbua. Huyu hapa anasema wacha wapendane, huu ndio wakati wao. Lakini ukija kwa upande mwingine huku, huyu hapa anasema Ray alienda kutembelea nyota kwa huyu binti, akatoa na nyimbo, ila mchongo umebuma, kinachofuata huyo binti atajuta. Huyu hapa anasema Mungu naomba waachane kabla huu mwaka haujaisha, alafu mniletee Faymah na Rayvanny jamani. Oho, kuna watu wengine wanatamani. Huyu hapa anasema aisee, hata kama kamtolea mahari, ila kama hajamaliza masomo simwache tambe naye. Hivi du wamama tunakwama wapi? Mie mtoto hata awe na minofu kupita kama jamani. Anyway, mwingine hapa alicomment akasema wanapakana shombo tu, lakini huyu hapa wanasema kwamba vitoto vidogo vikipenda vinaingia na maini yote. Jamani. Lakini ukija kwenye hii post nyingine ambayo Paula aliposti akasema alikuwa hawezi kulala, I mean, bila kumtafuta ila wakamroga. Comment ni nyingi sana. Mwingine hapa alisema kawaida penzi likiwa jipya hajarogwa, sema mshazoeana, ila mwisho wa siku tunasemaga wanaume atukufedhehesha.
Yaani anamaanisha kwamba kawaida penzi likiwa jipya hajarogwa, sema tu kuna ile hali ya kuzoeana, kwa maana kwamba tushazoeana kila kitu ni kile kile, kwa nisimcheki nisimcheki hivyo, yani mazoea huaga yapo na mazoea ni mabaya sana katika mahusiano. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba kiki tu kaona haongelewi. Kwa wengine wanamwambia Paula ameposti hiyo kwa sababu anatafuta kiki, ameona haongelewi kwa ameamua kufanya hivyo. Huyu hapa anasema wanatafuta kiki, wanataka kuongelewa, wajinga tu ndio maana huwa Mwingine hapa alicomment akasema kwamba kimeumana. Huyu hapa anasema kajiroga mwenyewe kwa ushamba wake na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema Faymah ongeza mambo ili tupate mbabe wa Paula. Huyu hapa anasema I say watu kutafuta kuongelewa na ndio kama hivyo tayari kashanyosha habari. Huyu hapa anasema yuko busy kupromote msanii wake, anafanya vya muhimu kwanza. Huyu hapa anasema kumekucha sasa jamani, mtoto mdogo kataka ya kubwa atayaweza. Mwingine alikuja na comment hapa, ukitaka kujua wanaume walivyo washenzi kipindi hiki sasa ndio atamposti posti sana ili wambea kuzibiwa mdomo, kumbe faili tunalo kama mambo yameanza kuvurunda. Kwa hiyo kuna watu ambao wanawafuatilia sana ili tu kutaka kujua imekuwaje, napo ni kwa sababu tu Paula ameshaanzisha ile issue kwamba ilikuwa hivi na hivi, lakini wapi. Sasa hapo ameandika kwamba alikuwa hawezi lala bila kumtafuta, ni Rayvanny alikuwa hawezi kulala bila kumtafuta Paula na kumcheki mara kwa mara na kufanya vingi sana kwa ajili ya Paula, lakini sasa hivi Paula anakuambia wamemroga. Je, kwa hiyo kauli yake Paula kusema kwamba watu wamemroga Rayvanny wake sasa hivi hamtafuti, je, ni dalili za hawa watu kuachana ama jini mkatakamba kunyemelea mahusiano yao ama ni vipi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.